Hapa ni Ziwa Ngosi. Hii ni Mbeya. Hii ni Tanzania. Hii ni Afrika. Ziwa hili ni kivutio kikubwa cha utalii hapa Tanzania. Ni moja ya vivutio vikubwa vinavyopatikana nyanda za juu kusini katika mkoa wa Mbeya. Katika kuelekea miaka 60 ya uhuru, baadhi ya Watanzania wa nyanda za juu kusini wametembelea ziwa hili na kuweza kujionea maajabu mbalimbali yanayopatikana katika ziwa hili. Baadhi ya watu wamekuwa na maelezo tofauti ya kutisha na wengine ya kufurahisha, lakini kadhalika kuna wengine wana maelezo ambayo ya kustaajabisha huku yakielimisha na kuburudisha. Ni vizuri kupenda kutembelea vivutio mbalimbali vya utalii ili kuweza kujionea uhalisia wa mambo yanayozungumzwa. Baadhi ya watalii wameweza kufunga safari kuweza kuliona ziwa hili ambalo ni maarufu katika mkoa wa Mbeya. Baadhi yao waliweza kushuka chini ziwani na kupiga picha mbalimbali wakifurahia maajabu ya Mungu katika ziwa hili. Na hii ni tarehe 5 mwezi wa 12 mwaka 2021, ambapo wakazi hawa na watalii waliamua kutenga muda wao na kuweza kuunga juhudi mkono katika swala zima la utalii. Walitembea zaidi ya kilomita 7 kuweza kuliona ziwa hili. Baadhi yao walishuka chini, lakini wengine waliishia katika kilele na kuweza kuona maajabu ya ziwa hili. Ziwa hili linapatikana katika milima ya Uporoto ambayo ipo katika halmashauri ya wilaya ya Rungwe. Na ziwa hili limetokana na volkano ambalo unaweza ukaliona ni tofauti na maziwa mengine kama vile Ziwa Rukwa, Ziwa Nyasa, Ziwa Victoria na maziwa mengine ambayo yanafahamika au ni maarufu hapa kwetu Tanzania na duniani kwa ujumla. Ziwa hili ni kubwa. Katika Afrika ni ziwa la pili kwa ukubwa ukiachana na ziwa la Ethiopia katika maziwa ya volkano. Ukubwa wa ziwa hili lina urefu wa kilomita 2.5, upana wake ni kilomita 1.5 na kina chake ni mita 74 na lina ukubwa wa hekta 9332. Moja ya maajabu ya ziwa hili ni kwamba maji yake hubadilika na kuweza kuleta picha tofauti tofauti, yani muonekano wa rangi hubadilika badilika. Moja ya rangi ambazo wataalamu wameweza kuziona na baadhi ya watalii wanapofika katika ziwa hilo ni samawati, kijani, nyeusi pamoja na bluu. Na moja ya sababu ambazo zinafanya ziwa hili liweze kubadilika badilika ni kutokana na asili ya msitu liliozunguka ziwa hili pamoja na jua linavyoakisi katika ziwa hilo, hivyo kupelekea ziwa kuwa na muonekano tofauti tofauti na wa kuvutia. Kuna aina mbalimbali ya ndege ambao huogelea katika ziwa hilo, ikiwemo na aina tofauti tofauti ya bata ambao hupenda kuogelea katika ziwa hilo. Licha ya kwamba hakuna viumbe ambao wanaweza kaishi katika ziwa hilo ndani kutokana na asili ya ziwa hilo, lakini ndege hao husababisha kuwa na muonekano mzuri katika ziwa hilo, ambapo mtu ukienda kupata picha hakika utavutiwa. Lakini kubwa zaidi, kama nilivyokuambia, hakuna kiumbe ambaye anaweza kaishi katika ziwa hilo. Kadhalika hata samaki, hakuna samaki ambaye anaishi au kiumbe yoyote ambaye anaishi katika ziwa hilo kutokana tu na jiografia ya ziwa hilo. Lakini kubwa zaidi, ziwa hili lina muonekano wa bara la Afrika, jambo ambalo limekuwa likivutia sana muonekano wa Afrika yetu. Hasa ukifika katika ziwa hilo utaweza kuona visiwa ambavyo vinapatikana Afrika Mashariki, yani kisiwa cha Unguja na Pemba, lakini muonekano mzuri wa bara la Afrika kupitia ziwa hilo. Na kubwa zaidi, Ziwa Ngosi ni moja ya maziwa ya ajabu kweli kweli. Ziwa hili limekaa mfumo wa bakuli, yani haliingizi maji wala kutoa, na maji hayaongezeki wala kupungua. Wataalamu wana mambo kweli, wanatueleza mambo tofauti tofauti, lakini mimi nikwambie, ukitaka utamu wa ngoma, ingia ucheze. Penda utalii, penda kutembelea vivutio vya utalii, twende Ziwa Ngosi tuone maajabu ya Tanzania, maajabu ya Mbeya, maajabu ya nyanda za juu kusini. Hakika tufurahie utalii. Langu jina Samuel Mwana wa Mpogole, karibu tutalii.